Kwa muda mrefu binadamu huwa wamejiuliza ikiwa kuna maisha nje ya dunia. Je, sisi ndio viumbe pekee katika ulimwengu huu mkubwa usio na kikomo? Sasa wanasayansi wa shirika la serikali ya Marekani linalohusika na utafiti wa anga za juu na sayansi ya anga, NASA, wamegundua sayari inayofanana na dunia inayojulikana kama HD 20794d iliyopo umbali wa miaka 20 ya mwanga kutoka kwetu. Sayari hii yenye ukubwa wa takriban mara 6 wa dunia imezua matumaini mapya kuhusu uwezekano wa maisha nje ya mfumo wa jua. Unaambiwa kufikia hiyo sayari yenye mfanano wa sayari ya dunia ni miaka 20. Ninayekusogezea simulizi hii iliyoandaliwa nami Fatma Bernard. Karibu tuijue HD 20794d. Je, sayari hii inaweza kuwa makazi mapya kwa binadamu siku za usoni? Ugunduzi huu wa kihistoria unafungua mlango wa uchunguzi zaidi na kuleta maswali mapya kuhusu mustakabali wa binadamu katika anga za mbali. Sayari hii ni aina ya super Earth, ikimaanisha kuwa ni kubwa zaidi ya dunia yetu, lakini si kubwa kiasi cha kuwa sayari ya gesi kama Jupiter au Saturn. Ugunduzi huu umewapa wanasayansi matumaini inaweza kuwa na mazingira yanayofaa kwa maisha ya viumbe hai. Inazunguka nyota aina ya GATV inayofanana na jua lakini ni ndogo na baridi kidogo, katika ukanda unaowezekana kuwa na maji ya kioevu, jambo linaloifanya kuwa mojawapo ya sayari zinazoweza kuwa na mazingira yanayofaa kwa maisha. Ugunduzi wa HD 20794d unadhihirisha kuwa ulimwengu huenda umejaa sayari zinazofaa kwa maisha, wakati utafiti ukiendelea. Sayari hii inabaki kuwa mojawapo ya wagombea wakuu wa kuwa dunia mpya inayowezekana kwa binadamu. Ingawa bado kuna maswali mengi kuhusu HD 20794d, ugunduzi wake ni hatua kubwa katika safari ya kutafuta maisha nje ya dunia. Sayari hii inaweza kuwa na mazingira yanayofanana na dunia, lakini utafiti zaidi unahitajika kuthibitisha ikiwa ina uwezo wa kuhimili uhai. Kwa maendeleo ya teknolojia, inaweza kuwa tu suala la muda kabla ya binadamu kupata makazi mapya nje ya dunia. Je, unadhani siku moja binadamu wataweza kuhamia HD 20794d? Tujadili kwa kudondosha komenti yako hapo chini. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe. Fatma Bernard, ASAM Online TV.